Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ni siku mpya tena, nasi tunambariki Mungu kutupa kuiona. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo nikikukaribisha tuweze kwenda pamoja tena katika siku ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Isaya sura ya 31 mstari wa kwanza. Ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona leo tafakari yetu inatupeleka kwenye kumtumaini Bwana, na ndiposa anatutaka tusitumainie Misri. Kutokutumainia Misri ni kuweka tumaini lako kwenye vitu viharibikavyo. Tunaposema Misri tunamaanisha mahali kwenye miungu, mahali ambapo chochote unachokipata kinaweza kikawa kinahusikana na shetani. La pili ni mahali ambapo pamebeba uharibifu. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unakitumainia Misri kinaweza kikawa kimebeba uharibifu. Chochote unachokitumainia Misri kinaweza kuwa kimebeba udhaifu ndani yake. Na pia sio udhaifu tu, pia tunafahamu kabisa kwamba Mungu alipiga miungu ya Misri akawatoa taifa la Israeli katika nchi ile. Kwa hiyo ni mahali ambapo uhai wa miungu unatenda kazi, kwa maana kwamba tumaini lako likiwa kwenye vitu ambavyo havimuhusu Mungu, unaweza ukajikuta kwamba umejiingiza kumilikiwa na adui shetani bila we kujua. Sasa hivi tunaishi katika nyakati ambazo ni za hatari, na Biblia imetuambia siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Timotheo wa pili sura ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 4, Mathayo 24. Hayo wakati huo wote mambo yanayosemwa katika maandiko haya yanahusu siku za mwisho na yale yatakayotokea na yale yaliyopo, ambayo mengine tuna yani kama 90% imeshajitokeza tunaona. Hakuna wakati ambapo shetani amejiweka akajifunua kwa uwazi kuliko sasa. Amejifunua sana. Nasikilizeni niwaambie, unaweza ukaniamini ama usiniamini, hiyo itabaki kwako wewe, lakini nisikilize nikwambie, utakuja kuona, maana wakati unafika na wakati upo sasa. Kama haijafunuliwa kwako ni kwako, lakini ishafunuliwa katika ulimwengu, na inawezekana kwamba ishafunuliwa ndio, lakini wewe kwa sababu huna ufahamu. Sasa wacha nikutie ufahamu leo, nikujuze yale ambayo yanayoendelea leo, nikupe taarifa shetani amefaulu kwa kiwango gani. Tusikae tu duniani tukawa kama vile hatujui tuko wapi, tunaenda wapi. Vitu vinaendelea, watu wanakamatwa na adui, lakini kwa sura isiyodhaniwa wala kuonekana, ila watu wanamilikiwa na adui shetani. Usiitazame dhambi kama dhambi tu ndio ukasema kwamba shetani yuko kazini. No. Kwanza tu ukiangalia asilimia kubwa ya watu duniani, la kwanza hawaamini kama kuna Mungu. Hao wanaoitwa atheist hawaamini kama kuna Mungu. Na kama hawaamini kama kuna Mungu, hao moja kwa moja ni wamilikiwa, ni watu wanaomilikiwa na shetani moja kwa moja. Hahitaji mazungumzo hapo, wala hahitaji maelezo. Wanamilikiwa na shetani, kwa sababu kama hujui na hutaki kujua na umekataa ya kwamba Mungu yupo, ina maana wewe unamilikiwa na adui shetani. Kwa sababu kama unasema huyu hayupo, ina maana yuko ambaye yuko kwako na si mwingine, maana ni aidha Mungu ama shetani. Kwa hiyo asilimia hiyo wote wanamiliki hiyo. Kwa mfano ukienda Marekani tu, asilimia zaidi ya nusu hawaamini kama Mungu yupo. Sasa hiyo nchi utasema kuna watu wameokoka. Wacha kuona kwamba kuna wahubiri wakubwa wanatoka kule, mnasema wahubiri wakubwa na kadhalika. Walio wengi wanamilikiwa na shetani sababu hawaamini, na nchi zingine pia. Sasa tunakuja kwenye vitu ambavyo vinatumika sasa ili kumfanya mtu huyu amilikiwe na yeye ni vingi. Maana alipoimiliki dunia baada ya Mungu kutoa tamko lake kwenye dunia, kwenye ardhi, amewekeza vitu vyake. Na baada ya kuwekeza vitu vyake, vitu hivyo ndivyo watu wanavishabikia kuvitumia na kuona kwamba ni sahihi. Swali, ninapobeba bidhaa zake, mimi ni mali ya nani? Ninapotangaza injili yake kwa vitu vyake, mimi ni mali ya nani? Kwa hiyo tunakuja tunaona kwamba hiyo ni asilimia nyingine inamilikiwa na adui pasipo kujua. Lakini mtu huyu anaenda kanisani, mtu huyu anaomba, mtu huyu anafanya hiki na kile na kile. Sijasema watu waliookoka bado, sijaingia huko. Kwa hiyo wako watu asilimia kubwa wanaomilikiwa na adui pasipo kutambua. Sisi wanadamu tunaoishi. Kwa nini sasa tunamilikiwa au wanamilikiwa? Kwa sababu wameteremka Misri wapate msaada na kutegemea farasi, wakatumaini magari. Kwa kuwa ndio Isaya anasema hii 31, ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi. Wakashuka Misri kupata msaada wa maisha yao, na katika kupata misaada ya maisha yao wamejikuta wanamilikiwa na shetani bila wao kujua. Sasa hivi vijana wengi, asilimia kubwa ni wachawi. Wafanyabiashara wengi ni wachawi. Watu wanatumia mbinu, wanatumia bidhaa za shetani kufanya biashara zao. Lakini kwa kutumia bidhaa za shetani, nani anayemiliki sasa? Anayemiliki ni huyo aliyetumia bidhaa zake, na anayemiliki biashara yangu ni huyo ambaye anayetumia bidhaa zake, na mimi ninayekwenda kuingia kwenye hiyo biashara yake tena, na mimi tena najiingiza huko. Sasa hiyo ni chain. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waangalifu. Ndio maana tunaambiwa takasa. Kwa mfano sasa kwenye yale matumizi ya kila siku, maana we hutajua kwamba huyu anauza nyanya alienda kwa mganga, huyu anamiliki hili duka aliua mtu akadhulumu, kwa hilo duka liko chini ya himaya ya shetani, na haya anauza nguo, na mimi nimeenda kununua nguo pale. Nitakase kwa damu ya Yesu ili nisitembee katika hayo yanayomiliki hayo. Sasa ukija ukiangalia ni watu wangapi wanafanya hayo. Mtu wengine akitoka tu akishachukua chakula, amenunua chakula, huyo yeye anapika na kula, anajua kiko salama. Wewe unajua kimetoka wapi? Wewe unajuaje hata huo mchele unaokula kama ni mchele ama umetoka kuzimu? Wewe unajuaje? Wewe unajuaje hiyo nguo ambayo unaovaa ni nguo iliyotengenezwa kwenye kiwanda cha hapa ama imetoka kuzimu? Imetengenezwa kwenye kiwanda cha kuzimu. Wewe unajuaje? Sasa kwa sababu hatujui, tunatakiwa kutakasa. Lakini hapa nasema ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Ukaona watu wamefanikiwa mambo yao, alafu wewe ukaona hawa ni hodari hawa, kwa hiyo mimi ningoja nikajaribu kupata msaada. Naomba unisaidie hela na mimi nikafanye mtaji. Hela yenyewe hujui imetoka wapi. Unachukua hiyo hela unakuja kufanyia mtaji, biashara yako imeunganishwa kule, imeunganishwa huko. Kwa nini? Ulimuona yeye ni hodari kwa sababu uliona amefanya.
Uhodari wake haukutokana na nguvu za mikono yake, umetokana na uvuvio wa kule anakomilikiwa. Na wewe unapochukua ile hela alafu unakuja tena, wewe ndio mtu ambaye umeokoka sasa, alafu unakuja kuingiza kwenye biashara. Wewe unategemea biashara yako ivuviwe na nani? Huku unampiga shetani ukienda kuomba wakati unaomba kwenye biashara yako. Huku umechukua pesa zake ndio umefanya ni mtaji. Hiyo biashara itasimama, itapigwa. Itapigwa na yeye adui shetani. Maana wewe unampiga na kwambia wewe unanipigaje, mimi nimekupa pesa alafu wewe unanipiga, maana yake nini? Anatuma mapepo yake, nendeni mkaruini ile biashara. Unafika mahali unakimbia kwa mchungaji. Ne, biashara yangu imekufa tena, nilikopa mtaji, nilipewa mtaji, mtu alinisaidia. Ulijua hiyo pesa ilitoka wapi? Halafu mbaya zaidi unachukua hiyo pesa unaenda kuitolea fungu la 10 kanisani. Hela iliyotoka kwenye ufalme mwingine unaipeleka kwenye ufalme mwingine. Shetani anakuambia wapeleka huko, subiri. Unashangaa vitu vinaharibika, vitu vinaenda hivi, vitu vinaenda hivi. Wana wa nuru, na tutiwe nuru, tuishi katika nuru, tutembee katika nuru. Haya ni mambo yanayoendelea katika dunia, yanayotukumba sisi wanadamu, lakini hatuelewi. Ndio anasema ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada. Wewe ulitafuta msaada kwa njia gani? Hayo ambayo uliyoyaona na kuyataka na kuyachukua, uliyachukua ukijua yanatoka wapi? Huyo uliyemfanya godfather wako, unajua yeye anamilikiwa na nani? Ndio hata wewe uwe mtoto wa nani? Yesu akawaambia Wayahudi, nyinyi ni wa baba yenu huyo Ibilisi, maana yeye ni mwongo na alisema uongo tangu mwanzo. Kwa hiyo wewe unayesema uongo, baba yako ni Ibilisi. Jamani, sio mimi nimesema, amesema Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 8. Wayahudi ambao wamejivunia kwamba wanashika Torati, wamejivunia kwamba wao ndio taifa la Mungu, lakini Yesu anakuja anawaambia nyinyi ni wana wa Ibilisi. Jamani, sisi tumezaliwa na Mungu jamani, baba yetu ni Ibrahimu. Wao atuambiaje sisi? Wakasema kama baba yenu ni Ibrahimu, kwa nini hamnijui mimi? Na kwa nini mwataka kuniua? Matendo yako yanasema nini? Hata ndio wewe useme ni mwana wa Mungu. Maisha yako yanazungumza nini? Hata ndio useme wewe ni mwana wa Mungu. Huwezi kukiri wokovu, huwezi kumkiri Kristo katika kinywa chako alafu ukapishana na matendo yako. Wewe ni mwana wa nani katika hayo unayoyafanya? Wale walikiri sisi ni wana wa Ibrahimu, lakini matendo yao yaliwakatalia. Wao walikuwa hawajui kama ni wana wa Ibilisi. Yesu ndo alikuja kuwafungua macho. Yesu aliwaona kwamba hawako kwenye nini ya Mungu. Wewe umeandikwa wapi? Jina lako limeandikwa wapi? Kwenye kitabu gani? Usifikiri kwa sababu unaenda kanisani basi jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Usifikiri kwa sababu unaishi kwa kunena kwa lugha, kwa kuhubiri, kwa kuimba sijui nyimbo za Injili, kwa kuimba kuongoza sifa kanisani, kwa kuimba kwaya kanisani. Forget. Matendo yako yanasema we ni mtoto wa nani? Biblia inasema kwenye waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3, jamani, wana wa Ibilisi ni wanajulikana. Kwa nini? Kwa matendo yao. Wana wa Mungu ni dhahiri, anasema. Kwa nini ni dhahiri? Mtawajua kwa matunda yao. Matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana ndani. Ni matunda gani yako ndani yako? Gani? Wewe ambaye unayesema umeokoka na huku unasengenya, matunda hayo ni ya nani? Wewe unayeokoka, uliokoka alafu unasema uongo, tunda hilo ni la nani? Ufunuo ameshasema waongo wote maskani yao ni wapi? Kwenye ziwa la moto. Kwa mahesabu haya natakiwa nijitafakari. Na kwa tafakari hii ya leo tunatakiwa kujitafakari. Hii ole iliyotolewa hapa inanihusu mimi kwa namna gani? Kwa haya machache ambayo tumeweza kuangalia, imeonyesha kwamba inanihusu. Na kama inanihusu, Natakiwa nijikague ili niweze kugeuka na kuondoka kwenye ole hii. Na ole hii itatuondoka tutakapomwambia Bwana. Na wacha tumwambie Bwana leo atuondolee ole hii kwa maamuzi ambayo tunayoyafanya. Hebu tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa uaminifu wako, kwa uweza wako, kwa mamlaka yako. Tunajitisha chini ya mkono wako, chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako. Sisi ambao Bwana tumekuwa kwa jinsi ambavyo isiyokupendeza, lakini leo umesema nasi. Tuko tayari kugeuka na kuyaacha yale ambayo yamekuwa ya kupendezi ili tuweze kukaa na kukupendeza wewe. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako ikatutoshe. Mkumbuke mama yule na baba yule na kijana yule na mtoto yule na binti yule, neema yako ikatutoshe. Tutakase kwa damu yako takatifu, ukatufanye tuwe safi mbele zako, tukatembee mbele zako kwa ujasiri na kwa utukufu wako tukakae. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Tunapoiweka siku ya leo mikononi mwako Bwana, ukaitakabali siku yetu na kutubariki. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.